Ndiyo. Ndiyo bana. Ndio.
Jeneza lililobeba mwili wa Malkia Elizabeth II limeondoka katika kasri ambako alifia mapema leo, wakati kiongozi huyo aliyefariki dunia baada ya miaka 70 ya kutawala akianza safari yake ya mwisho kurejea London kwa ajili ya mazishi ya kitaifa. Walinzi wa wanyama na kasri hilo ambako malkia alifia walilibeba jeneza lake kutoka kwenye kasri hilo hadi kwenye gari maalum na kuanza safari hiyo ya saa 6 kupitia mji wa Scotland hadi kwenye kasri ambako anapelekwa kwa sasa la Holyrood House. Mamia ya watu wamejitokeza mitaani kutazama mwili wake ukipita, wakati Uingereza ikiomboleza kifo cha mtawala wake huyo wa muda mrefu zaidi. Safari hii ya leo inafanyika siku moja baada ya mtoto wake mkubwa wa kiume Mfalme Charles wa tatu kutangazwa rasmi kuwa mfalme wa Uingereza. Na kulingana na maafisa wa kasri la kifalme, mazishi ya malkia yatafanyika Septemba 19.